Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Basi nikasoma pale, nikaanza certificate pale, ada ninayo, lakini kuna baadhi ya vitu vingine labda accommodation, stationery na chakula ikawa tena ni shida. Basi hapo sasa nikakutana na mtu mwingine ambaye anaitwaga Sister Martha.
Mwaka gani?
Ni mwaka 2014 sasa. 2014 ndo nikakutana na Sister Martha, akaniambia kwamba kuna watu wanaitwa Asante Mariamu. Basi Asante Mariamu alinisaidia kwa ule mwaka wa certificate kwenye masuala ya accommodation, chakula na saa nyingine hata tuition fee walikuwa wana provide. Wakaenda na mimi mpaka diploma. Diploma. Sasa diploma wakawa wamepotea, Asante Mariamu wakawa wamepotea, lakini pia nawashukuru sana. Basi nikakutana na mtu mwingine anaitwa Mama Kuku.
Yeye alikuwa anatokea shirika gani?
Mama Kuku yeye yuko Rotary. Alikuwa ni president wa Rotary kwa mwaka huu 2014. Mama Kuku akaniambia nimependezwa na wewe, natamani kukusaidia. Unafanya nini? Nikamwambia sasa hivi niko shule lakini kidogo mambo hayaendi. Basi Mama Kuku naye akanitafutia mfadhili. Kwa pale tayari umeona kwamba baada wale wengine kukwama nikapata mwingine. Mama Kuku akanitafutia mfadhili ambaye ni Judith Stone. Huyo ni alikuwa anaishi Marekani na alifariki mwaka huu hapa Januari. Sasa yule bibi kiukweli alikuwa sana bega kwa bega kwenye masomo yangu na akaahidi kunisomesha mpaka masters. Sasa na hapo nimekutana naye diploma mwaka wa pili nikiwa nasoma masomo ya accounting and management diploma. Sasa nikaingia baada ya kumaliza diploma pale, kumbuka hapo sasa hivi sasa sina shida tena, maana na watu wako nyuma yangu ambao wananishika bega na kunipushi niende. Nina Mama Kuku, nina mjomba Dr. Kimoi, na hapo nina Judith Stone, wote wako nyuma yangu. Sasa Dolvin soma. Kiukweli kuanzia hapo nikaanza kufurahia sasa masomo. Nikamaliza diploma na nilifaulu kuendelea na masomo ya degree. Sasa hapo sina stress, nafurahia tu maisha sasa na kusoma kwa bidii kwa ajili ya kuwafurahisha wale ambao wananisaidia. Kiukweli maisha yalikuwa mazuri sana. Nikaanza masomo yangu ya degree ambapo nilichukua masomo ya account na finance. Kwa hiyo ilikuwa ni Bachelor of Arts in Account and Finance pale pale chuo kikuu cha ushirika Moshi. Kiukweli nikaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado niko na hao watu niliowataja hapo. Sasa hiyo sasa wote wako nyuma yangu. Nikipata shida yoyote naweza nikampigia Dokta Ekandumi au nikampigia Mama Kuku au nikampigia Judith Stone. Basi mambo yakaenda vizuri, na pale sasa ule uoga umeisha. Nafanya masomo yangu vizuri, nafaulu vizuri. Nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza na wa pili nilipata first class kwenye, niliongoza darasani. Basi pale mwaka wa tatu nikawa ni kiongozi wa wanafunzi. Nilikaa kwenye serikali ya wanafunzi pia. Baada ya sasa hapo tayari watu
Kwenye serikali ya wanafunzi ulikuwa kama nani kiongozi?
Ni prime minister.
Prime Minister. Basi pale tulikaa kwa raha sana, maana sasa hiyo watu unakaa na watu wanaelewa kuhusiana na watu wenye ualbino.
Na ilikuwa mwaka gani huo?
Hapo ilikuwa ni 2019 kuelekea 2020. Hapo niko mwaka wa tatu kwenye career ile ile ya account na finance, hapo ni degree. Basi na nikamaliza mwaka 2020 ndo nikamaliza masomo yangu ya degree. Sasa hapo baada ya kumaliza masomo yangu ya degree, Mama Kuku ana kampuni inaitwa Kibo Poultry Product Limited. Inajishughulisha na usambazaji wa vifaranga nje na ndani ya Tanzania. Basi sasa baada ya kumaliza akaniambia, Dolvin, uje sasa ufanye kazi. Nikaenda pale nikaanza kujifunza masuala sasa ya uhasibu kwa vitendo. Nikafanya kazi pale ile 2020, nikaajiriwa mwezi wa 11 rasmi kama mhasibu mwaka 2020.
Mwaka gani huo? Okay.
Haya, sasa hapo nimemaliza sasa degree, hapo nimemaliza sasa. Sasa baada ya kumaliza masomo yangu ya degree ya kwanza chuo kikuu cha ushirika na kupata kazi kampuni ya Kibo Poultry Product, nikaamua sasa kufikiria plani ya kumtafuta mwenzangu. Kiukweli nilimwomba Mungu anisaidie kwenye hili, maana nimeona changamoto alizopitia ndugu zangu mpaka ikapelekea wao kukata tamaa kuhusiana na swala la kuoa. Na ukipiga hesabu ndugu zangu wengi sana walishindwa kuoa kwa sababu ya changamoto za kukataliwa. Basi sasa mimi katika pita pita zangu basi nikakutana na Rebecca ambaye mpaka sasa hivi ndo mke wangu.
Mwaka gani huo?
Nilikutana naye 2020.
Okay.
Aha, sasa 2020 nikakutana naye Arusha. Ilikuwa ni tulienda tour. Sasa tour kwenye kule tour huko huko sasa nikakutana naye. Basi tukaanza urafiki. Urafiki wetu ukawa muda mfupi, lakini nikamweleza lengo langu direct la kutaka kuwa naye. Naye kiukweli namshukuru Mungu hakusita. Pamoja na kwamba anajua jamii iko negative na watu wenye ualbino, lakini yeye mwenyewe alikuwa na hofu ya Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa na hofu ya Mungu, alafu ni educated. Kwa hiyo anaelewa ni kitu gani kinaenda kutokea huko mbele. Kwa hiyo akajiandaa kisaikolojia. Kwanza jamii yenyewe pia, jamii yake kiukweli ilimkataa na kumuuliza maswali mengi, kwa nini umeenda kwa mtu huyu? Kwani umekosa mtu mwingine? Kiukweli alikuwa na pointi zake na akakubali kutengwa na jamii yake ili hali nianze naye maisha. Kwa hiyo tukapata changamoto nyingi sana, lakini mimi mwenyewe nikawa naogopa, naishi maisha ya wasiwasi, lakini baada ya kuona mwenzangu yeye ana nguvu, na mimi nikasema sasa nifanyeje? Nami nikapata nguvu.
Bwana Dolvin, kipi ambacho kilikupa ujasiri mpaka ukaamua kwenda kwa Rebecca? Maanake jamii nyingi enzi hizo, lakini vile vile watu wenye albino vile vile walikuwa na hata kwenda kumsalimia mtoto wa kike ni ngumu. Wewe ujasiri uliupata wapi?
Sasa mimi kiukweli na niseme tu kwamba kwa changamoto nilizopitia kuanzia nikiwa mdogo, mama alinifundisha confidence. Aliniambiaga usiangalie watu wanasemaje kuhusu wewe. Wewe fanya kile ambacho unaona ni sawa kwako, ili mradi hauvunji sheria za nchi na za kanisa. Sasa mimi nikaona kwamba mimi kwanza kuna muda ilifika nikajisahau kwamba mimi ni albino. Kwa hiyo nikajiona mtu wa kawaida. Sasa ikitokea mtu Pale mtu anapoanza kuleta labda maneno kusema kwamba hapo ndo naja, kumbe yeye ase, kumbe ni hivi, basi. Kwa ile confidence nilijijengea kuanzia nikiwa mdogo, na mama ndo alikuwa chanzo cha kunipa hii confidence. Kwa nikafika pale ukweni na sikuwa na shida yoyote na sikuogopa. Sasa baada ya reaction ya pale ndo nikajua kumbe kuna shida. Yes.
Okay. Ulimpata Rebeka na ulikuwa na ndoto ya kuishi naye na umeshaipata. Kwao na mtoto wa kike walichukuliaje hilo?
Yes. Kwanza baada ya Rebeka kunikubalia na mimi na yeye tukaelewana, nyumbani kwetu wamempokea. Kwao walileta changamoto, lakini ilifika sehemu wakakubali baada ya kuona kwamba kumbe ni kawaida. Wenyewe wakaanza kupata baada ya kuanza kuinteract na sisi, wakawa wanaona kama ni kitu cha kawaida, wanaona ni kitu cha kawaida. Mwisho wa siku wakazoea. Na mwisho tulivyofunga ndoa, walikuwepo wote na walifurahia sana na wakawa upande wetu, na mpaka sasa hivi tuko nao bega kwa bega.
Kwa sasa hivi uko na Rebeka na kuna mtoto yuko hapo tunamuona, ni wa kwako bila shaka.
Yes, huyo ndo mtoto wetu wa kwanza. Judy, njoo.
Tuambie hali ya sasa hivi ikoje?
Yaani kiukweli kwa sasa hivi tunaishi maisha ya furaha sana. Maisha ya furaha sana. Niko na Rebeka, tumefunga ndoa ya Kikatoliki na mpaka sasa hivi tumebarikiwa mtoto mmoja. Huyo ni 2021.
Mwaka gani huo ndoa? Okay, sawa.
2021. Sasa Judy sasa hivi ni mkubwa kama anavyoonekana na ana miaka 3 sasa hivi tuseme, na ameshaanza shule, yuko ni baby class
Na karibia nampata mdogo wake.
na karibia nampata mdogo wake kweli kabisa. Sasa baada ya hapo tukaanza maisha, nikaanza maisha ya familia sasa. Na mimi nina familia, watu wanakuja kwangu, wanakutana na mimi na mke wangu na mtoto wangu. Basi ikawa ni fundisho hata kwa ndugu zangu. Sasa baada ya mimi kaka zangu, maana baba alikuwa na wake wawili, kaka zangu upande wa mama mkubwa, na wenyewe sasa wakaanza kuona ni kitu cha kawaida, wakapata confidence na wenyewe sasa wakaenda wakaoa, na sasa hivi wana familia zao kupitia ile confidence niliyoipanda mimi, wenyewe wakajifunza kitu, kumbe inawezekana. Sasa hivi wana familia zao.
Okay, asante. Tuambie, ofisini kwako, kazini kwako, wafanyakazi wenzako wanakuchukuliaje?
Ehe. Na kwa sababu kama nilivyowaambia awali, baada ya kumaliza masomo yangu ya degree ya kwanza, nilipata kazi kampuni ya Kibo Poultry Product ambayo imekuwa owned na Mama Kuku. Na kwa asilimia kubwa Mama Kuku amekuwa akidili na watu wenye ualbino kwa takriban miaka 20. Kwa wafanyakazi wake wote amewafundisha kuhusiana na watu wenye ualbino. Amekuwa ni mtu ambaye anapambana na anapambania haki za watu wenye ualbino. Kwa pale kazini, kwa sababu walikuwa wanaendaga training, wanaendaga seminar, hawakuwa na shida yoyote. Walinipokea vizuri sana na hawakuona tofauti. Kwa kazini maisha yalikuwa ni mazuri sana. Kazini kwangu ninapofanya kazi maisha ni mazuri mpaka sasa hivi.
Kazini kwako wewe ni nani pale na unasimamia nini?
Aha. Nilianza kama assistant accountant, lakini sasa hivi ni stock controller. Yes, stock controller.
Mbali na kazini kwako, shughuli zingine ambazo unashughulika nazo?
Ehe, sasa apart from being a stock controller, pia niliona kwamba nina wajibu, nina deni kwa jamii. Ninafanya ufugaji, nafanya ufugaji wa kuku, nafanya ufugaji wa kuku na pia tunalima. Lakini kuachana na kulima na kufuga, pia tuliamua kufungua kampuni ya utalii, Na hii idea ya kufungua kampuni ya utalii ilikuja baada ya kukutana na Rebecca, by professional ni tour operator. Akanifundisha masuala ya utalii. Akaniambia kuna moja, mbili, tatu. Tukaona kumbe tunaweza tukafanya tourism. Tukafungua biashara yetu ya tourism na tulifanya registration na 2022 tukairegister biashara yetu rasmi ambapo kwa jina ni G&Q Safari, ambapo tuna package za mlimani, mlima Kilimanjaro, mlima Meru na national park zote, Serengeti, Manyara, Tarangire, Arusha National Park, Mikumi mpaka Zanzibar tunapeleka wageni. Kwa hiyo hiyo ni biashara ambayo tunaifanya na plani yetu kubwa ni kuja kuwa na kampuni ya utalii ambayo itakuwa inaongoza. Inaweza ikawa ni top 10 kwa Tanzania. Ndio plani yetu kubwa. Na sisi tunataka tusaidie watu. Na mpaka sasa hivi kwa hiyo kampuni yetu tuna vijana ambao ni casual labor tunakuaga nao. Kwa hiyo kazi ikitoka tunatoa kazi kwa vijana, wanafanya kazi na wanaenjoy. Kwenye masuala ya ufugaji pia tumeweka vijana ambapo shamba liko mbali na hapa kidogo, vijana wanaangalia kuku pale. Kwa namna moja au nyingine lile lengo letu la kuisaidia jamii tunapambana ili kuweza kufikia na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini kuachana na kuwa mhasibu na kuwa na biashara ya utalii mimi na mke wangu na kufuga, lakini pia tunafanya kitu kinaitwa capacity building. Tunafanya capacity building kwa watu wenye mahitaji maalum, people with special needs. Tunapita mashuleni tukiwa na nafasi kwa ajili ya kucreate awareness. Kwa sababu bado kuna watu wana changamoto ya kutokuelewa kwamba watu wenye albino ni watu kama watu wengine. Sasa sisi tukiwa na free time huwa tunaenda mashuleni, tunatembelea, tunafanya training, tunafanya capacity building na mambo yanaenda. Kwa hiyo kiufupi tunafanya vitu vingi sana ili mradi tunafikia malengo yetu. Sasa baada ya hapo kuwa na familia na kufunga ndoa, nikaona sasa kwa sababu Judith ambaye ni sponsor wangu yule aliniambia nataka nini tena, nikamwambia nataka nisome degree ya pili. Hapo sasa nikaanza masomo yangu ya degree ya pili.